Ya Yanga ni kama inamzidia, wengine wakisema yuko chini ya kiwango na maneno mengine yakiendelea kuonesha kwamba Romain Folz kama hatoshi bado kwenye klabu hiyo. Pengine utuambie maneno haya namna ambavyo umeyapokea, lakini unawaambia nini hawa ambao wanazungumza hivi?
Kwanza ni kina nani hao watu? Nipate kujua na mjibu nani. Ni nani amezungumza hayo maneno?
Mitandao ya kijamii. Ehe.
Yanga kwenye historia yake ukirudi nyuma hapa, tulikuwa na muda mrefu sana hatujawahi kushinda mechi ya Angola. Hatujawahi kushinda mechi ya Angola. Tumekwenda na Romain Folz tumeshinda mechi ya Angola na clean sheet. Number 1. Young Africans Sports Club chini ya Romain Folz tumeruhusu goli moja tu katika mechi ambazo yeye amecheza, na hilo goli kafunga Azizi
Andabwile.
Tulitoa zawadi kule
Rwanda.
Mapema wakati tunamchukua Romain Folz niliwaambia mashabiki wa Young Africans mapema kabisa kwamba lazima tutarajie kitu cha tofauti kwenye aina yetu ya uchezaji. Hawa makocha wa kisasa hawa kina Romain Folz, hawa ni makocha ambao wanapiga hesabu za mbali sana. Wanapiga hesabu za kupata matokeo mazuri, na ndiyo kipaumbele ambacho tuko nacho. Ukiangalia football ya Afrika, zilifika nyakati hapa wote nyie mlikuwa mnasema Al Ahly kiwango kimeshuka, lakini ndio anakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Wa Afrika.
Mlikuwa mnasema hivyo. Mpira wa sasa hivi kinachomata cha kwanza ni mpango gani uko nao wa kupata matokeo. Sasa niwaambie wote ambao wanasema kwamba Yanga haijacheza vizuri, aliyecheza vizuri ni nani? Ili Yanga iende ikajifunze. Maana tuanze kuulizana sasa, nikaongea peke yangu. Katika hii nchi yetu aliyecheza vizuri ni nani?
Nani?
Pake hili swali alikuwa anaulizaga nani yule Petro eh? Atakukana huyu kabla jogoo hajawika. Na mimi niwaulize nyie waandishi, kabla jogoo hajawika, kama Yanga hakucheza vizuri, aliyecheza vizuri ni nani? Manake nasikia mimi niko angani huko, nasikia Kuna goli imepatikana kwa dua nyingi sana huko.
Malalamiko.
Nani?
Nasikia huko. Nasikia pia story nyingi kwa watu wamefunga timu za Tanzania hizi, nimefuatilia, sijaona mechi zao, nafuatilia tu zile feedback za watu. Nasikia imefika hatua kuna kocha akataka kupigana kwenye benchi. Ndio nauliza sasa hapa, kama Yanga amecheza vibaya, aliyecheza vizuri ni nani? Hamna majibu?
Tutaenda kuuliza.
Kama hamna majibu, mtaenda kuuliza.
Tutaenda kuuliza.
Sawa. Mkipata majibu sasa, muambie hawa watu wanaotaka kucheza vizuri. Sisi Yanga hatupo kwenye jukwaa la urembo. Sisi Yanga ni klabu ya mpira kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Hii ngoma inavyokwenda, tutakwenda nayo mpaka mwisho inshallah. Kama kuna kocha Young Africans tumejaliwa kumpata ambaye anajua mahitaji ya mpira wa kisasa, basi ni Romain Folz. Yaani huyu kocha alitakiwa aje Yanga mwaka 2035.
Lakini amekuja
Lakini amekuja 2020. Huyu ni kocha wa mwaka wa mbele.
Ala,
Amewahi sana kuja hapa. Mifumo aliyokuwa nayo mifumo ya kiroho mbaya. Yaani nyie mnaweza mkaona kama Yanga kama haichezi, lakini watu waliokuwa kwenye pitch Ndio wanaijua Yanga inachezaje.
ndio wanaelewa.
Na uzuri sio Wiliete ya Angola. Hata hapa Yanga imecheza mechi, watafuteni watawaambia tuliocheza nao hapa. Yanga inachezaje, mifumo yake, watawaeleza vizuri. Ile mechi ya juzi ile tumemhoja, mnasemaje kwamba Yanga itengeneze nafasi? Hii ndio mpira unatakiwa uchezwe wa kisasa namna hii. Haya mambo ya kulembalemba haya na nini haya hayanaga impact yote kwenye football ya kisasa. Football ya kisasa ni result. Tunapata matokeo. Tunamshona mtu, tutapata point, tunarudi nyumbani. Tutaka twende hivyo. Alafu mnasahau kama pia tulikuwa away. Yaani mmesahau kabisa kwamba Yanga ilikuwa Angola.